Uchumi Zone, karibu sana. Rais wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo TCCIA Paul Koyi yeye amesema kwamba licha ya nchi za Afrika Mashariki kuwa na biashara nyingi, lakini bado hazifanyi biashara za wenyewe kwa wenyewe, huku zaidi ya asilimia 70 ya biashara zote zikifanywa na baina yake na nchi za Ulaya. Rachel Chezoza ameandaa taarifa inayosoma kwako na Asia Matona.
Kila uchao vimekuwa vikibuniwa vyanzo vipya vya mapato ili kusisimua uchumi kwa wananchi, ikiwa ni katika uzinduzi wa tovuti ya LVIC Investment Limited inayolenga kutangaza utalii wa kanda ya Ziwa. Rais wa Chemba Biashara, Viwanda na Kilimo TCCIA Paul Koyi amesema bado nchi za Afrika Mashariki hazifanyi biashara za ndani.
Bado hatufanyi biashara kati yetu sisi wenyewe kwa wenyewe. Tunafanya biashara kwa asilimia 70 ya export na watu wa Ulaya, wakati biashara kati yetu sisi wenyewe kwa wenyewe ni asilimia 12. Nadhani kila mtu ambaye ana akili timamu anasema hii haikubaliki. Sasa hii ni mojawapo initiative ambayo itaongeza biashara za cross border ndani ya East Africa.
Amesema kufanyika kwa utalii wa kanda ya Ziwa kwa kutumia maji ya Ziwa Victoria na hifadhi tatu za taifa zilizopo katika kanda hiyo kutasisimua uchumi.
Lake Zone imeongezewa namna ya kutengeneza pesa. Kutengeneza pesa ya halali sio dhambi. Na mimi nitoe wito kwa wafanyabiashara wetu kule, hebu waangalie sasa kwa jicho lingine la pili kuingia kwenye hii biashara ya tourism. Kule Mara kuna Serengeti na Mwanza. Leo Geita na Bukoba kuna Ibanda, kuna Rumanyika, kuna Burigi.
Anik Kashasha ni mkurugenzi wa LVIC Investment Limited, anaeleza namna mradi huo utakavyokuwa na manufaa kwa wananchi.
Haiyumkiniki basi kwamba mradi huu utakuwa na manufaa makubwa kwa kukuza utalii, lakini pia kuongeza kasi ya mashirikiano baina ya wananchi wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mkakati huo utatekelezwa kwa kushirikisha kampuni ya Marine Service Company Limited MSCL inayomiliki meli na kuendesha shughuli za usafirishaji wa abiria na mizigo.
Alipewa jina na wazazi wake, anaitwa Jacob, lakini la pili anatumia Mbuya, ambapo yeye jukumu lake ni kuhakikisha kwamba wewe unakuwa viwanjani salama, alafu kisha anakamilisha habari usiku huu wa leo. Maishani mwangu nimekuja kugundua hakunaga vitu vinapatikana kiurahisi, na watu wote wanapendaga vitu vya urahisi waga wanaishia aidha kufa kabla ya wakati au kuishia mahali pabaya zaidi. Lazima ukaze, ukomae, ufanye, kila kitu kinapatikana kwa ugumu. Ukiona watu wote wamefanikiwa kwa chochote walichokifanya, haikuwa hivi. Lazima kulikuwa kuna hivi na kanisa kuna hivi.
Keo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.